Dr. Shein ametoa wito huo Ikulu mjini Zanzibar katika hafla ya kupokea tuzo, cheti na CD kutoka kwa wasanii wa filamu nchini zilizotokana na ushindi walioupata katika mashindano yaliyoandaliwa na kituo cha Azam Television.
Nataka nikupongezeni sana, nikupongezeni kwa kufanya uamuzi kwa kuingia kwenye fani hii, na hamtakuwa peke yenu, na serikali itakuwa pamoja nanyi, wizara ipo na sisi wengine tupo, lakini mnahitaji nyinyi wenyewe muongeze kasi. Mkisema tunataka hichi hakipo, jukumu la serikali tutatafuta, si matajiri serikali yetu, lakini tutatafuta ili tuongeze nguvu, ili na nyinyi msivunjike moyo, maana nyinyi ndio wenyewe. Sasa mimi matumaini yangu kwa studio ile na hivi mlivyoanza, tunaweza kufika mbali sana. Walinionyesha siku ya uzinduzi highlights ya mambo walioandaa pale, wakati ile pale kwenye screen nikatazama, sasa this is good beginning, mwanzo mzuri huu. Sasa tuendeleeni. Nimeletewa CD mbili sijui za nini zile, na leo naletewa hizi. Kwa hivyo safari yetu bado ingali ndefu, namna gani tutafikia kwenye lengo letu.
Katika mashindano hayo yaliyofanyika mwezi Aprili 2018, filamu 200 kutoka nchi sita zilishindaniwa na wasanii wa Zanzibar waliibuka washindi kupitia filamu za Binti Zanzibar, Sisi na Wao pamoja na Dema. Amewataka kuongeza kasi katika kuendeleza sanaa kwa kigezo kuwa jamii inahitaji kuliwazwa baada ya shughuli mbalimbali za kazi. Dr. Shein amewapongeza wasanii hao kwa kazi kubwa walioifanya na kuiletea sifa Zanzibar. Katika hatua nyingine, Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuwapongeza wasanii waliojitokeza kuomba matengenezo ya studio hiyo wakati wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2010. Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Ali Karume amemshukuru Rais Dr. Shein kwa juhudi zake za kuendeleza sanaa nchini na kuunga mkono mahitaji ya wasanii, ambapo amefanikisha ujenzi wa studio ya kisasa ya muziki na filamu.
Nasema kwenye hilo nitakuwa nakushukuru kwanza kuja hapa, na hii ni kuonesha tu ile shukrani zetu baada ya umetufanyia mambo mengi vizuri. La kwanza kabisa ili ni kuamua hapana, hawa vijana hawa.
Mapema katibu wa chama cha wasanii waigizaji Salum Maulid Stika amesema wasanii wanahitaji kupatiwa mafunzo zaidi ya uigizaji ili kuongeza uwezo wao kiutendaji.
Lakini pia mwezi wa 4 mwaka jana, Mheshimiwa, ulitufadhili mafunzo ya wasanii 50 pale Chuo cha Habari Kilimani. Hatukupata fursa ya kukutana na kukushukuru katika lile, lakini kwa yakini sisi wasanii waigizaji Zanzibar tunahitaji sana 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 mafunzo kama yale, na kwa kuliona hilo Mheshimiwa, ukaona kwamba vijana wako utupatie mafunzo yale ambayo yanaendelea kutufanya tuwe bora zaidi, na kwa yakini kabisa tasnia yetu ya filamu sasa hivi Zanzibar inazidi kukua.
Amesema chama cha wasanii Zanzibar kimejidhatiti kuwaelekeza wasanii juu ya umuhimu wa kufanya kazi zao kwa msingi wa kulinda mila, silka na utamaduni wa Wazanzibari. Mimi ni Omar Ahmed Mcheju kutoka Ikulu Zanzibar.